93. Tulianza uchumba mwaka wa 91 nafikiri au 92. Uchumba wetu ulikuwa wa mwaka mmoja na Mungu akatujalia tukaoana ile mwaka 93. Mungu ametupa watoto watatu, wawili wa kiume na msichana mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukaongea kidogo kwa uzoefu kidogo kwa habari ya malezi. Sasa generally, mimi na mambo machache ya kuongea, alafu nitamwachia mama atayaongea. Na kuna yale ya pamoja ambayo wajibu wote kwa malezi ya watoto, mama atayagusia pamoja pale kwamba tuna wajibu wa kuwaombea watoto wetu na kuwaombea, kuwazungushia ulinzi wa siku kwa siku kama wazazi, na tunao wajibu pia wa kuwafundisha. Usipowafundisha watoto, hii ni wajibu wa wote, ni wajibu mimi kama baba, kama mama kufundisha. Na anaanziwa kufundishiwa wapi? Kuanzia watoto wadogo. Wakiwa wadogo, kama hawatusemi kitu, wakiwa watoto wadogo watakuwa na hali hiyo pasipo kuelewa. Lakini kuna wajibu wa kuwaelekeza pia, kwa sababu wamekuja duniani hawajui kitu. Kwa hiyo wazazi wote kwa pamoja tunahusika kuwaelekeza watoto wetu nini wanapaswa kufanya, na kuna wajibu wa kuonya. Sasa hapa swala la kuonya hapa, kuna wajibu wa kuonya, kuna wajibu wa kukaripia kidogo, kuna wajibu wa kuchapa pia. Sijui kama tunaruhusiwa kuendelea kuchapa leo, maana kuna hizi sheria zimekuja human rights. Chapa mtoto asema dad I'll take you to the police. Ushawahi kusikia hizo kesi? Mtoto anasema nitakupeleka wapi? Polisi. Sasa baada ya hizi purukushani zinazoendelea, Wakristo tunaendelea kuruhusiwa kuchapa? Nauliza swali, wanasema swali la kizushi. Wakristo tunaruhusiwa kuendelea kuchapa watoto?
Kabisa.
Unaruhusiwa kuchapa? Oh. Biblia inasema usimnyime mtoto wako mapigo, lakini usimpige kwa rungu. Si ndio? Tusimalizie hasira zetu kwamba unachukua lifimbo lile likubwa lile. Actually mama ataongea zaidi. Mimi nilikuwa nachapa watoto, actually nachapa wakiwa watoto, na siku nyingine nikamwambia hata kama ukikua nitaweka ngazi. Ukiwa mrefu kinizidi nitaweka ngazi nikufikie, so long hujafikia 18 years. Kama ufuati ninavyokuelekeza ninavyokufundisha nitakuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa to what extent, hiyo ni issue nyingine. Sasa kama baba ni mpole au mama ni mpole, wote tukiwa wapole nyumbani, hatuchapi, hatukemei, hatukaripii, mtoto anafanya anachotaka, tabia inajengwa kuanzia utotoni. Haijengwi mtoto anapokuwa ameshakuwa mkubwa. Tunaanza huku vikiwa vidogo huku. Kwa mfano nakumbuka hata nikiwa tukienda kanisani, wakati ule mtoto akileta fujo kanisani, anasumbua ibada, natoka nje ibada, nazunguka kule pembeni. Siku mbili tatu, ile tabia unaanza anajua kwamba kumbe kuna kuchapa, kumbe kuna kuelekeza kwa namna hiyo. Anyway, sitaki kwenda huko, lakini nataka kuonyesha swala lingine. Kuna kuonyesha njia na kuishi kwa mfano. Kwa nini nalisema hili? Niliwahi kukaa na mjomba wangu miaka ile ya zamani. Mjomba wangu alikuwa na tabia ya kutumia kinywaji, unajua. Na kuna siku anaweza kukaa hapa na mtoto yule alikuwa mdogo sana yule, anampa onja kidogo, onja kidogo, anamiminia glasi, anakunywa. Sasa ilikuwa ni kawaida. Miaka ilipoenda, kijana sasa akakua. Alipokuwa yule kijana kuwa mlevi kumzidi baba yake. Kosa ni la nani? Kosa na baba yake. Kwa hiyo hatuwezi kumuonea kule. Kwa watoto nao wana tabia ya kutuangalia, wanajifunza kwetu. Kama baba ni mvivu, kama baba anafanyaje, wanakuchora tu. Ongea tu, wanakuchora unavyofanya mambo yako.
Wewe ongea maneno yako mengi, lakini pia wanakustudy maisha yao. Vina akili, shida ni kwamba ni vibinadamu vidogo, si ndio? Binadamu vina akili kabisa, vinaangalia kila kitu unachofanya na vitafutisha hivyo hivyo, eh? Kwa hiyo lazima tuishi kwa mfano, maisha yetu yawe mfano kule nyumbani. Watoto watatuona, watatuangalia na watajifunza kutoka kwetu kwa kutuangalia. Lazima tuonyeshe njia na tuishi kwa mfano. Lakini kuna neno lingine ambalo nataka kuliongea kwa haraka pia. Tunatakiwa kuwa na touch. Unajua touch ya baba ni muhimu, touch ya wazazi. Unajua wazazi wanasema kwa sababu namsomesha mtoto hata sitaki kuongea naye. Kuna ile touch. Unajua kina baba tuko busy kiasi kwamba hata touch huna. Wewe unafikiri kulipa ada na kununua suruali na kupeleka chakula kwa mama nyumbani ni everything. Sio everything. Unahitaji touch mtoto. Wanataka upendo wako, wanataka uonyeshe upendo, unawajali. Ni kweli unawatunza, unawalisha. Na hata wakikosea usiwatishie tishie, na wasomesha. Yaani kila akifanya kosa unaanza kumsimanga, ninakulipia ada, si nakununulia nguo, sio hayakuhusu hayo. Wewe mwelekeza amekosa, lakini huna sababu ya kumsimamia ada unayolipa. Au si umemnunulia hiki, umemfanya hivi. Hiyo haipo. Na ndivyo tulivyozoezwa familia za Kiafrika. Utasimangwa wewe kuanzia sijui wewe, lakini si Biblia. Ni wajibu wako, si ulinizaa. Kunisomesha ni wajibu wako, lakini nikikosa nielekeze kama mtoto, lakini si kunisimangia vile vitu ambavyo unanipa na unanisaidia si kama mtoto. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwapenda, tuwe na touch, upendo wa karibu, tuwe na ushirika nao. Kwa maana nyingine ni kwamba tuweze pia kuwasikiliza ili kujua mahitaji yao na shida zao. Kuna kitu kimoja hapa ambacho pia nitakigusia, na nafikiri pia kwa sababu ya nitaongea ninachoweza kadri ninavyoweza kwa kadri ya neema ya Mungu. Kuna neno kutokuwaendekeza kama watoto, kutokuwaendekeza kama Eli alivyofanya. Eli alipewa adhabu kwa sababu gani? Eli alipewa adhabu, si ndio? Watoto wake walikuwa wanakosa, wanafanya vitu vya ajabu mpaka kanisani, lakini Eli alikuwa ananyamaza kimya tu. Kwa hiyo hatupaswi kuwaendekeza watoto, tunapaswa kuwapenda na kuwaelekeza, lakini si kwa upendo wa kutokuwaendekeza. Na pale ambapo tunapaswa kutoa adhabu kama watoto, watu wazima, kutoa adhabu kama watoto wamekosea au kuonya, tunapaswa kufanya hivyo, kwa sababu tusipofanya hivyo ina maana ya kwamba tunawaharibu watoto wetu wenyewe. Kuna neno lingine, kutokuwadhalilisha wanapokosa na kuambia ninawalisha, ninawasomesha, si nafanya nini. Why do you do that as a father? Sasa katoto kadogo ka miaka 7 kanaanza kusimangwa, 7 kanakuwa na ile mentality, kila siku kanasimangwa, kanatukanwa, una lose confidence. Kama kimekosa kielekezwe, kifundishwe tu vizuri inavyopaswa. Hujui kabisa kama sisi tuna shida kazini, sijui mimi na huko kazini nanyanyaswa, ni mtoto gani hili wewe unajua hayamuhusu. Frustration zako kazini ni za kwako. Usimalizie hasira za kazini au kwa mtoto. Wewe sort out namna ambavyo unaweza kumlea mtoto na kumwelekeza kwa upendo. Neno la mwisho, tuwafundishe namna ya kutumia no, okay. Kuna neno ambalo nataka kuliongelea hapo, mama ataliongelea niliache, lakini mama ataweza kuliongelea. Kuwafundisha watoto wetu kuhusu kujali na kuheshimu watu ni very important. Nakumbuka kuna maneno ambayo kila siku nilikuwa nawakumbusha wale watoto. Kwanza nilikuwa usimdharau mtu yoyote, wala usimdharau mtu yoyote unayekutana naye, awe mdogo awe mkubwa. Kwenye familia yangu nimekuwa kila siku ninapokutana na watoto nyakati zile wakiwa wadogo, lazima niwaambie, lazima waheshimu watu, usimdharau mtu na ujifunze kuwasalimia watu. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni muhimu kwetu, ambayo nilikuwa naangalia kwa watoto. Naongea tu vitu ambavyo tumekuwa tukifanya, kuwafundisha watu, kuwaheshimu watu na kutokumdharau mtu yoyote. Inaanza utotoni, haianzi anapokuwa mtu Ameshakuwa mtu mzima. Wafundishe watoto kuhusu maisha ya kwamba wanapokuwa, kuna wakati watafika mahali ambapo watatakiwa waishi wenyewe, wajitegemee, wasikutegemee maisha yao yote. Waambie kwamba kuna siku itafika, nyinyi ni watoto, sitakuwa nawaletea chakula, nyinyi ndio mtakuwa na wajibu wa kuniletea chakula. Mimi niwaambia, ukishafika miaka 18, yani ilikuwa ni wimbo nyumbani kwako, ikifika miaka 18 ukija hapa nyumbani utalipa kodi hapa. Na hivi vyote unavyoviona hapa nyumbani ni vyangu na Gloria. Nyinyi mnapaswa kutafuta vya kwenu. Kwa nilianza kuipanda mapema, naanza kuipanda kwenye akili yao.